Huyu kijana Kevin nataka tumuingize kwenye mpango.
Naomba umfuatilie hatua hadi hatua.
Nawezaje kwenda kumkamata mtu ambaye simfahamu?
Da. Dada, mbona kama kazi ngumu unanipa?
Tumwekee mtego ili tumnase.
Sawa, ila mimi nahofia akija kujua kuwa namchunguza.
Narudia tena, naelewa kila kinachoendelea. Na ninapoacha kazi zangu kufuata wewe na kukupa vitu vyangu, sio kama mimi sina shida.
Nimechoka kumlisha marehemu mtarajiwa. Utanisamehe sana kwa hiki nitakachokifanya.
Naomba umuite Zaki uzungumze naye. Huenda kuna kitu Zaki atakuwa anajua kuhusu hii.
Hivi chatu anapoamua sasa kumkamata mbwa, mbwa anatoboa?
Hawezi akatoboa.
Sasa kama hawezi kutoboa, wewe unashindwa nini?
Unaniangusha bwana, wala hata sikutegemea.
Sasa wewe nakupa squeeze.
Wewe unahitajika mdomo wako fungwe zipo. Naamini utatulia.
Unapata wapi ujasiri wa kunikoromea kibesi mimi hapa?
Mtoto mdogo wewe, ubwabwa wa shingo uje kutoka, unaweza kunijibu hivyo mimi?
Sasa wifi, hapa naona napata kushinda.
Sasa hivi wewe unajiona kama nani hapa? Wewe unajiona kama nani?
Mbona dada umepagawa?
Wanaume hawapendi kuoa wanawake wa klabu, lakini hakuna mwanaume anayependa kwenda klabu ambako hakuna mademu.
Kuna mtu anamjua aliyemkatili Dani, sawa?
Sasa huyo mtu ambaye anamjua hataki kuniambia.
Kwa hilo ulilosema, mimi nasema labda limeisha.
Mimi nitakwenda polisi kwa ajili yako.
Hey, tena nakwambia hivi, tena ukome.
Kevi mwanangu. Niona niko mpweke mama. Bora ungekuwepo mama.
Kitu gani kimekusababisha mpaka unataka kutoa uhai wako?
Kwenye uzia kwenye rupia. Hakuna kinachoshindikana.
Wewe ni malaya.